Asubuhi ya leo, na moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo. Lenyewe linasema Dr. Magufuli asema tusibaguane, awataka Watanzania waishi kwa upendo, mshikamano, asisitiza kufanya kazi ili nchi iache kutegemea misaada. Askofu aonya maadui ndani ya kanisa, na kuna habari picha ikimwonyesha askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Mashariki na Pwani Dr. Alex Malasusa akimwombea Rais John Magufuli na mke wake Mama Janet walipohudhuria ibada ya Pasaka iliyofanyika katika kanisa la KKKT Azania Front Dar es Salaam jana. Wenye tumbili wao walia na serikali. Hicho ni chama cha wasafirishaji wa nyara Tanzania kanda ya Mashariki. Gazeti la Nipashe, Magufuli asema tusibaguane kwa itikadi za dini wala vyama. Mkutano wa wawakilishi Zanzibar kuanza Jumatano bila CUF. Mapya yaibuka walionaswa wakitorosha tumbili 62 nje ya nchi. Waziri wa Magufuli aingilia kashfa ya rushwa bungeni. Watu 60 wanusurika ajali basi la Machame. Walimu wanafunzi wachangia choo bila kujali jinsia. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 5, na katibu wa CCM Kilosa anusurika kichapo. Gazeti la Majira, uteuzi mawaziri wazua hofu Zanzibar, ndani ya saa 48 wateule kutangazwa, upinzani ndani. Zeki atangaza majina ya wajumbe wa baraza la wawakilishi, wananchi wanena. Maaskofu wamuunga mkono Magufuli. Gazeti la Tanzania Daima, Magufuli awananga wahisani, asema kwa sasa Tanzania ipaswi kuwa nchi inayotegemea misaada yenye masharti magumu, badala yake iwe inatoa msaada kwa nchi nyingine kutokana na utajiri uliopo. Wazungu walionaswa na tumbili watetewa. Mokiwa asema uchaguzi Zanzibar ni aibu. Mbivu mbichi fedha za MCC leo. Zanzibar Leo, Shawa asema umaskini Tanzania unaepukika, ataka majipu yaliyopo Zanzibar yabinywe. Zubei arejesha fomu ya uspika baraza la wawakilishi Machi 30. Tujizuie kubaguana, asema Magufuli. Gazeti la Raia Tanzania, Magufuli awapiku Nyerere na Mkapa asali Pasaka KKKT Azania Front. Bilioni 38 za tengwa Mount Meru, hii ni hospitali. SUK, yani serikali ya umoja wa kitaifa kuendelezwa Zanzibar, itakuwa na makamu wawili wa rais. Katiba kumlinda Dr. Shein uteuzi wao. Dr. Shein asubiriwa kutumbua majipu. Gazeti la Uhuru, Askofu Mokiwa alipua makanisa, ataka majipu yanayotesa nyumba za ibada, ataka waumini kujisafisha. Makonda asema viongozi wa dini watakaomba ulinzi polisi atawaweka ndani. JPM aseme tuijenge nchi kwa pamoja. Na kuna habari picha ikimwonyesha askofu wa kanisa Anglikana Tanzania Dayosisi ya Dar es Salaam Dr. Valentino Mokiwa akiongoza ibada ya Pasaka katika kanisa la Mtakatifu Alban Dar es Salaam jana. Mtanzania, Rais Magufuli asema nina jukumu zito, ataka Watanzania wamuombee, aonya ubaguzi wa dini na ukabila. Maaskofu watoa ujumbe mzito wa Pasaka kwa taifa. Wabunge wajipanga kuing'oa IPTL. Na habari picha ikimwonyesha Rais Dr. John Magufuli akitoa salamu za Pasaka baada ya kumalizika ibada katika kanisa la KKKT Azania Front jijini Dar es Salaam jana. Kulia kwake ni askofu mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dr. Alex Malasusa na mchungaji wa kanisa hilo Charles Mzinga. Maalim Seif arejea Zanzibar na siri nzito. Na gazeti la Habari Leo lasema maaskofu wataja siri utumbuaji majipu, watumishi NIDA mguu nje mguu ndani, watoto 56 wazaliwa mkesha wa Pasaka, Sanders amshinda Clinton Washington. Hii ni gazeti la Jambo Leo. Chad, oh, samahani, ni habari ya michezo tutasoma baadaye. Sasa tunageukia magazeti yanayotolewa kwa lugha ya Kiingereza na tunaanza na gazeti la Daily News ambako lenyewe linasema Rais Magufuli asisitiza umoja wa kitaifa, amani na uzalendo alipojiunga kusali katika ibada ya Pasaka katika kanisa la KKKT Azania Front.
Mahakama ya rufaa yakubali rufaa ya mfungwa aliyehukumiwa kifo kwa kumuua binti yake wa kambo. Tanzania yaomba Uganda kukamata na kuwafikisha mahakamani maharamia katika ziwa Victoria. Na viongozi wa dini waasa wa Tanzania kudumisha amani na kushiriki kuilinda amani hiyo ili nchi iwe katika utulivu. Na gazeti la The African lenyewe linasema, je, tuhuma za rushwa zilikuwa ni upelelezi maalum? Hilo ni swali. Kenya yaachwa solemba katika dili la bomba la mafuta, na taasisi ya Wajibu kufanya mkutano juu ya uchumi na gesi, juu ya uchumi wa gesi na mafuta. Gazeti la This Day lenyewe lasema Tanzania kufuta mkataba na kutengeneza vitambulisho vya taifa na Malaysia, na nchi za SADC za kumbana na vikwazo zikitafuta ruksa ya kimataifa ili kuuza shehena ya meno ya tembo ilizonazo. Naam, tunageukia kurasa za mwisho za magazeti haya ambayo ni maalum kwa ajili ya michezo, na tunaanza na gazeti hilo hilo la This Day ambalo lenyewe linasema kwamba Kenya kufuatia tuhuma za kutumia madawa ya kuongeza ya kusisimua misuli kwa wanariadha wake, Kenya inapigana kufa na kupona ili chama cha mchezo huo duniani kiweze kuiruhusu iweze kushiriki mashindano mengine baada ya uchunguzi kukamilika. Bosi wa zamani wa FIFA Sepp Blatter inasemekana alikuwa akilipwa mshahara wa dola milioni 3.8 hadi 2015. Na nchi ya Vietnam kuwa nchi ya kwanza duniani kumradhi, habari hii haitaendelea kwa sababu bado haijakamilika. Gazeti la The African ukurasa wa michezo, katika ligi kuu inayoendelea sasa nchini inaelekea kabisa wachezaji wenye asili ya Tanzania watapoteza nafasi yao ya kuwania kiatu cha dhahabu baada ya wachezaji wa kigeni kuonekana wakiongoza katika swala hilo.